Mheshimiwa Selasini Nape Bulembo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la kahawa lina matatizo makubwa sana nchi nzima, na matatizo yanayolikabili ni pamoja na pembejeo na bei yenyewe ya kahawa. Juzi hapa Dodoma tulikuwa na kikao cha wadau na Mheshimiwa Waziri uliongea vizuri sana. Uzalishaji unapungua kila mara, na maeneo mengine, kwa mfano kwangu kule Rombo, wanaamua kung'oa kahawa ile ya zamani, wanapanda ndizi, wanapanda cabbage. Sasa ni mkakati gani ambao serikali nao kuwasaidia wakulima ili kunyanyua kiwango cha uzalishaji wa kahawa yetu ambayo katika soko la dunia inasemekana ni kahawa tamu sana ukilinganisha na kahawa kutoka maeneo mengine?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi, jiandae Mheshimiwa Nape, Mheshimiwa Bulembo, Mheshimiwa Maftaha.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Selasini. Anataka kujua kwamba serikali tuna mkakati gani kwa ajili ya kuongeza tija na uzalishaji katika zao la kahawa ili kuvutia bei nzuri kwa wakulima. Serikali, mkakati wa kwanza ni sasa hivi tuko kwenye mazungumzo ya makampuni ambayo yanayotengeneza mbolea kama OCP kutoka Morocco ili kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea hapa nchini ili kurahisisha upatikanaji wa mbolea na pembejeo zingine kwa ajili ya kupunguza gharama za uzalishaji kwa wakulima. Lakini pia kupitia shirika letu la maendeleo la taifa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunawezesha wakulima kuwapa mikopo na serikali inadhamini zaidi ya 80% ya matrekta na nyenzo zingine za kilimo kwa ajili ya kupunguza gharama za uzalishaji kwa wakulima. Lengo ni kuongeza tija na kuongeza uzalishaji. Kama ulivyosema, tuna miaka zaidi ya 10 kahawa hatujaweza kuongeza uzalishaji.
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi sana, kwa kifupi sana.